Halima Mdee awageukia vikali Chadema, awapinga bila uoga na kuwatupia dongo timu iliyohusika kuwafuta wanachama. Unasikiliza na kutizama Mseto Media. Mimi ni Teresia Alfred. Nikukumbushe kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha kengele ili usio unapitwa na taarifa zetu. Mwanasiasa wa muda mrefu na anayetambulika kama mbunge wa viti maalum Chadema Halima Mdee aibuka ghafla na kunena mazito. Mdee ameibuka kufuatia fukuto linaloendelea ndani ya chama cha Chadema lenye pande mbili, yaani pande ya Tundu Lissu inayounga mkono No Reform No Election na pande ya kundi la G55 ama G55 ambao wao wanasema kuzuia uchaguzi ni makosa. Hivi karibuni kiongozi wa G55 ambaye ni mwanasheria wao alijitokeza na kuongea mengi, ikiwa ni pamoja na mpango au hisia za wao kupewa adhabu na chama kuhusu kina Halima Mdee kufutwa wanachama na kuongea pia juu ya sheria kufuatia suala la kuzuia uchaguzi. Mdee kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter, ameandika na mnukuu: "Nimemsikiliza mwanasheria wa tume ya uchaguzi, msemaji wa G55. Sheria zingekuwa zinasomwa katika kitabu cha hadithi angeweza kuwa sahihi. Hakuna kanuni inayoweza pingana na katiba ya nchi na sheria mama ya uchaguzi. Kifungu alichokirejea 162 kifungu kidogo cha 3 amejipotosha. Wanasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Washindani wetu wanachekelea, wanaopima busara zenu kama taasisi wanawashangaa. Nimesikia nimetajwa huko, ni kweli, tupo 5 years ago on. Ukishaua kwa upanga, ipo siku nawe utauawa kwa upanga. Tofauti yetu wakati tunapigwa spana zilizojaa fitna, uongo na uzushi ukiwa mwingi, niliamua kukaa kimya. Malizeni tofauti zenu ndani. Nje huku watu wanataka vyama mbadala, muwape suluhu ya changamoto zao." Mwisho wa kunukuu. Ukiyatafakari maneno ya Mdee vizuri ni kwamba anamaanisha hataki kuona G55 wakitia huruma baada ya tetesi za wao kupewa adhabu na chama kuanza kuvuja. Kwani ndani ya hao G55 ndio kuna viongozi waliokuwepo kipindi cha uongozi wa Mbowe na kuhusika kuwafuta wanachama kina Mdee, yaani wale wabunge 19. Na hii ndiyo sababu ya kusema ukiua kwa upanga na wewe utauliwa kwa upanga. Kwa maneno haya machache, wengi wameamini Mdee yuko upande wa Timu Lissu. Tuwekee komenti yako hapa chini kwa lolote na sisi tutausoma. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.